Bwana Yesu asifiwe. Anajua mafundisho ya kipaimara yakoje na mafundisho ya kiroho yakoje. Sasa yule aliyekuja kwenye darasa hili ndio anajua kupambana kwamba mafundisho ya kipaimara yako hivi na mafundisho ya kiroho yakoje. Maana mafundisho ya kipaimara ni ya kimwili wala sio ya kiroho. Yangekuwa ya kimwili yangetutoa, lakini hayakututoa, ndio yamechochea uasi. Habari za jioni. Na umepata kipaimara? Na komunio zote, sijui ndio komunio ya kwanza mpaka ya saba. Lakini hazikusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Na hicho mimi ninapo saa nyingine nasema mahali pengine nasema hana hekima. Sasa na mimi nisingeweza kusema kwa sababu nisipokuvua lile vazi ulilokuwa nalo, vazi lingine huwezi kulipokea. Huwezi kupokea kitu kipya, usiwezi ukapewa kitu kipya alafu wewe tumevaa na mtisheti wako ule wa zamani alafu una jasho. Huwezi kuweka divai mpya kwenye kiriba cha zamani. Hatuwezi kuweka neno la ufunuo kwenye moyo wa zamani. Lazima tunapoweka ufunuo kuna vitu tunataka tuvivue. Lazima kwanza tuvue dini. Israeli hawakubadilika kwa sababu ya utaji ule wa Musa, yani ule mng'ao wa hapa. Maana Musa alikuwa anang'aa sana humu mpaka wanatishika, wanaangalia chini, utafikiri amemulikwa na kioo. Sasa yule utaji haukuondoka. Biblia inaposoma sema mpaka leo. Unafikiri kwa sababu gani? Kwa sababu kuna kitu ambacho kimewashika. Maana yake ile torati imewashika, hata kinapokuja kitu kingine hawaoni kwamba kuna cha ziada. Na ndio maana hata hivyo walikuwa wanawaua wale mitume kwa sababu hawakuona kwamba kuna cha ziada. Sasa ninaposema hapa nasema neno la ufunuo, ingawaje ni maneno ya kawaida, na haya ndio yanayopenya kwenye moyo wa mtu, kwa sababu mbingu kule juu imefunguka kwa ajili ya kushusha maneno haya haya unayoiona ni ya kawaida. Na nisingesema neno kubwa zaidi ya haya unayoyajua wewe. Uyaelewe vizuri, uende nayo ili yapate kukutoa. Maana nisiposema hivi, nikikupeleka kule juu zaidi itakuwa ni shida zaidi. Ina maana nianzie na huku chini, tuanze kupanda kwenda wapi? Kwenda juu. Na ndio maana wale watu walipoanza tu kusema Injili, nikasema watu 3,000 wakaokoka. Nikiona nikirudia rudia, ujue kuna vitu nataka vikae moyoni mwako. Kwa sababu hata wewe ulipomfundisha mtoto wako haya anaitwa maji, hukumwambia siku moja tu akajua. Hata wewe huwezi kuambiwa neno siku moja tu ukajua. Lazima liwe linarudia rudia. Unafundishwa, ukifika huko mbele linafundishwa ile ile, inafundishwa kwa njia nyingine, lakini linakuja kwa sura ile ile ili likae kwenye moyo. Hatufundishwi tu mara moja semina ya mwaka mzima. Sio hivyo. Mimi ninaposema hapa najua wapo watu wenye neno kama la kwangu unaishi nao hapa. Ina maana kama hawapo vinakuwa havikai, lakini vinakaa kwa sababu wapo ambao wana ufunuo kama huu huu. Na hivyo ndivyo kanisa linavyotakiwa. Hasa dini inashindwa kupambanua. Jamani, sio kwamba nipiga vita, isipokuwa imepoteza watu. Dini yenyewe, Agano la Kale ni sawa sawa. Sikusema mimi ni baya, maana usije ukaninukuu vibaya ukaacha kwenda kusoma Biblia ukasema amesema hivi. Mimi sikusema hivyo, usije ukawa mnafiki na mimi nikawa mnafiki kwako. Biblia ni muhimu kusoma, hasa ukisikia hivi ninavyosema, lazima ukifika nyumbani usome Biblia. Yaani hiyo ni muhimu. Ila mimi ninakupa picha kwamba dini inachanganya Agano la Kale, Agano Jipya, unaona, nyaraka vinawekwa mahali pamoja. Tunapoanza Matendo ya Mitume tu kwenda huko mbele, yaani unajua kabisa wale wote waliokuwa wanasikia lile neno ni watu waliookoka tu, wala sio watu wa dini kama unavyofahamu. Sasa kwenye dini lenyewe linachanganywa, inaonekana wote tuko kwenye njia moja, kumbe hatuko kwenye njia moja. Kwa sababu tukichukua Injili kurudi nyuma ni kitu kingine, na tukichukua Matendo ya Mitume kwenda mbele ni kitu kingine. Ukichukua Matendo ya Mitume kwenda huko mbele, maana yake ni watu waliookoka tu. Na sisi lazima tujue hili kwamba lile neno lililotoka kwa wale mitume Sio kwamba walikuwa wanasoma mahali lile neno ndio wakalipata. Hapana. Ni sawa na hivi ninavyosema hapa. Ingekuwa hapa kuna waandishi, maana yake ndio wanaandika yale ninayoyasema mimi. Wanayaandika, wanayaandika, alafu akifika wanaweka kwenye utaratibu. Hivi sio hapo hapo. Wanaweka kwenye nini? Kwenye utaratibu, ili sasa yani wanayapangilia. Hivi sio hapo hapo. Kama vile mchukua picha huyu akifika kule studio lazima atapangilia hizo picha. Sijui kwamba uko hapo. Ina maana kuna utaratibu ambao ataupangilia ili zikae kwenye mwelekeo, hata mtu akitazama kuna kitu kinachoeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ina maana na wale walikuwa wanashuka ufunuo tu. Sasa leo ukisema anasema amesema tu maneno yake. Sio maneno yake. Ni kwa sababu watu wamezoea kidini dini, wameokoka lakini wako kidini dini vile vile. Maandiko mengi kuanzia huko juu mpaka kule chini hayamsaidii mtu. Na angekuwa anakusaidia usingekuwa hapa. Maana sasa si amekusaidia. Kuna watu wanaojua Biblia kama Wasabato. Unacheza wewe. Kuna watu waliokuwa na msimamo kama Wakatoliki. Wewe unacheza wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ule msimamo wao. Fikiria ungekuwa sasa ni wa kiroho. Wewe unafikiri si wangekuwa wanatembea hewani? Kwa sababu akija hapa kwa maandiko ina maana humwezi. Lazima uwe na roho ya ufunuo. Ndio sasa unajua kumpanga, akipiga hivi na mbwaga hivi, akipiga hivi na mpiga hivi. Kwa sababu wewe una roho ya ufunuo. Maana yake uko juu ya yale maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi ninaposema na wewe, ina maana sisemi tena na wale watoto wanaookoka. Maana kuna kusema na watoto. Wewe sio wa kunyweshwa maziwa sasa hivi. Wewe ni wa kusikia neno la ufunuo ili jengwe. Maana yake unajengwa. Jana nikasema kwamba ndani ya mtu kunajengwa kanisa, lile hekalu lile. Hamjui kwamba ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Halikai tu kwa sababu linatamkwa hilo neno. Linakaa hilo neno kwa kujengwa. Na kinachojenga maana yake ni neno la Mungu. Jana nikasema kwamba mimba ikitoka, maana yake kuna kitu ambacho utakihisi. Utakuwa na maumivu, alafu utakuwa ni jinsi tofauti. Na unataka uhudumiwe kama mzazi vile vile anavyohudumiwa. Hata Roho Mtakatifu anapotoka, lazima. Mimi na mdogo wangu mmoja alikuwa anaitwa Ali. Akaja pale chuoni tukakaa naye akaokoka. Alipookoka akawa anaona mpaka kijijini mambo yanayofanyika. Wachawi wote wa kijijini akawajua, mambo yote anayafahamu na kunena kwa lugha akanena. Siku hiyo akaenda mjini akavuta bangi. Akasema ule moshi wa kwanza tu ulivyopiga kuna kitu kimetoka hapa. Nilisikia tu fu. Ile hali yote ndio ikatoweka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimuulize imekuwaje? Akasema bwana, nilivyoenda mjini bwana nikasema hebu ngoja nirudie tu kule kwa zamani, nijaribu tu kidogo nione. Alivyojaribu tu asema nisikia kuna kitu kimetokea hapa, kikaondoka, nikabakia sina kitu tena. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe fikiria kama yule tu anajua kwamba kuna kitu kimetoka, unaona? Yeye mwenyewe anaona siko kama vile. Maana kile kitu kimefanyaje? Kimetoka. Yaani kile kilichokuwa kinamwezesha kimeondoka, amebakia peke yake. Sasa kama angalie siku hizi. Meno utafikiri amepaka matope. Bwana Yesu asifiwe. Amekuwa utafikiri chizi chizi. Kwa sababu ameonja neema ya Mungu. Na saa nyingine watu wanachezea neema ya Mungu. Usichezee neema ya Mungu. Unaweza kujiona ni mzima pale kinapoondoka, lakini ukifika pale mbele. Ndio maana hili neno usilifananishe na vile ulivyokuwa unazunguka zunguka. Usilifananishe. Hili ni lingine. Hili ni neno la kweli. Kwa sababu halina unafiki. Yaani halina unafiki ndani yake. Kwa sababu kitu cha kwanza halitafuti kitu kutoka kwa mtu. Ila linakuelekeza njia ambayo utamjua Mungu wa kweli. Na huyo Mungu ni wa kwako, wala sio wa kwangu mimi. Ina maana ni wa kwako. Mimi ni sauti tu ya mtu aliye nyikani. Unatakiwa utengeneze mapito yako, uinyoshe njia yako. Sasa unapofanya hili neno unalichezea, umelisikia alafu unalichezea, litakuja kukuchezea na wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unatakiwa usimamie hili neno. Maana ni jinsi gani kijana Isaya 18, ni jinsi gani kijana isafishe njia yake? Akasema ni kwa kutii na kulifuata neno la Mungu. Hasa maskini, hili neno kwani lina shida gani? Limekuzuia kufanya nini? Kwani maisha ya mwanamke Msamaria ulikuwa unayapenda wewe? Na hata kama ulikuwa na hayo maisha, ulipokutana na Yesu, si ubadilike? Maana umebadilishwa, lazima ubadilike. Lakini hili linashindikana kwa sababu unajua mtu akitaka kitu kwa mtu hawezi kumwambia ukweli. Kwa sababu najua nikimwambia ukweli kile anachokitaka kwake hata nipa. Ndio maana sasa tunataka kumtegemea Mungu. Ili ukiona kwamba labda mimi kama sipo pale hakiwezi kufanyika kitu chochote, tunamtegemea Mungu ndiye atakayefanya. Maana hata Biblia imesema ole wake anayemtegemea mwanadamu na kumfanya kinga. Anasema mtu huyu amelaaniwa. Sasa kama mtu anamtegemea mtu amelaaniwa, maana yake umemfanya kwamba ndio kinga, umemfanya yeye ndio Mungu. Kwa sababu kila unachokitanguliza mbele zaidi kwako kinakuwa ni Mungu. Anayempenda baba kuliko mimi hanistahili. Anayempenda mume kuliko mimi hanistahili. Anayempenda mtoto kuliko mimi hanistahili. Yaani hufai. Kwa sababu ukishatia jembe lako katika ufalme wa Mungu, ukiangalia nyuma wewe hufai. Yaani hufai. Na ukishatia jembe lako katika ufalme wa Mungu, ukitazama nyuma, yaani maana yake ukirudi nyuma, ukirudi huwezi kuwa na nguvu kama ile ya mwanzo tena. Yaani unapoteza nguvu. Yaani kuna nguvu ambayo umeipoteza. Na ile nguvu unayoipoteza haiwezi kurudi kama pale pale mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Unafikiri hata sisi ile nguvu tungeipoteza, hata kama tungejitutumua. Ndio maana ni kile nilichokuambia kwamba unamkuta mtu anawika, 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 inafika hapo mbele zile nguvu kama zimelegea kidogo. Wewe unafikiri kwa sababu gani? Ametazama nyuma. Alipotazama nyuma zile nguvu zikaanza kupungua. Sasa atafanyaje? Lazima anaishi sasa, anakomaa. Unajua kukomaa? Kama vile mtu anavyokomaa na maisha, hayataki lakini anakomaa, hayataki lakini anakomaa. Kumbe anatakiwa abadilishe uelekeo. Usikomae kwenye jambo ambalo huoni mafanikio yake. Unajua saa nyingine unaposema na watu unasema sijui kwamba wananielewa au sijui kwamba wanaona hichi ninachosema. Kuelewa najua kwamba unaelewa maana yake. Unaposema na mtu, wewe unajua kule unakokwenda, lakini mwenzako wewe hakuoni kwa sababu haoni kama unavyoona wewe, hasikii kama unavyosikia wewe. Sasa ina maana inakuwa ni ngumu kweli kwamba mtu asiyeona kule unakoona wewe, mtu asiyesikia kule unakosikia wewe, yaani kazi kubwa kweli. Na ndio maana katika kazi, yaani katika utumishi, kufundisha ndio kazi kubwa kuliko kazi zote. Kwa sababu kwanza umtoe mtu katika mwili umuingize katika roho, lazima kuna maisha yako yataguswa. Na yale maisha yako yanapoguswa ndicho kinachofanya sasa pale unaona sasa kwa nini amesema hivi? Kwa nini amesema hivi? Kwa sababu ukienda na maisha yale uliyokuwa nayo pale, mimi ninapokusudia ufike, huwezi kufika. Kwa sababu unataka uone kama vile ulivyo. Na kama unataka kumjua Mungu wa kweli, hutakiwi uende kama vile ulivyo. Unatakiwa uone kama vile Mungu anavyoona, usikie kama vile Mungu anavyosikia. Na ukitaka kusikia kama Mungu anavyosikia au kuona kama Mungu anavyoona, lazima lile neno linalokujilia linakupeleka mahali unatakiwa ulichukue lile neno kama vile lilivyo, ili ufikie mahali uone kama anavyoona, usikie kama anavyosikia. Ndio ukasikia kwamba mwanafunzi haina budi kuwa kama mkufunzi wake. Hivi si mambo hapo. Ina maana tunaweza tukawa tuko sawa, lakini sikio haliwezi kupita kichwa. Umeisoma hiyo namba? Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tuko sawa kabisa, kila kitu kinaenda sawa kabisa. Tena yeye anaweza kuwa na kitu kikubwa zaidi, lakini kuna mahali lazima aniulize mimi.
Sijui kama upo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna mahali pengine hata kama unajua sana, hata kama usikuwa sema, lakini unasema mzee, unajua hapa pamekwenda hivi. Sasa hapa tufanyeje hapa? Hapa. Na ukifanya tu 1 2 3. Akifanya vile mambo yanaenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa ni kazi kubwa sana ngumu, yani kufundisha mpaka mtu akuelewe kwamba unatakiwa utoke hapo ulipo. Kwa mfano Abraham alivyoambiwa toka katika nchi yako na jamaa zako. Usifikiri kwamba alitoka tu haraka haraka, alikuwa anajiuliza maswali. Kwa sababu anayesema na mimi ni Mungu kweli au sio Mungu kweli? Unaona? Kilichokuwa kinamsaidia aliitii ile sauti. Kitu kitakachoweza kukusaidia ni kutii. Kwa sababu uambiwe uache jamaa zako na ndugu zako, uende mpaka nchi ambayo huijui. Lazima kuwe na maagizo yanayojaa. Hapa anaposema ndio maana niwe na maelezo ya kukutosheleza. Unajua mtu mmoja akaniambiaje? Hasa mbona wewe unaposema neno lako, alafu ni mmoja wapo wa wale wale. Unajua ni Ezeki. Ananiambia sasa mbona wewe unaposema, mbona neno lako unalijengea hoja sana? Yaani ili likubalike. Sasa nikamwambia nisipolijengea hoja, maana yake haliwezi kufikia kwenye kile kiwango ninachokitaka mimi. Maana yake nalijengea hoja ili ukitaka kugeuka huku uone nafasi ya kutoka. Ukitaka kufanya hivi hakuna nafasi. Ukisema urudi nyuma ina maana hakuna. Nimekujengea wigo ili usitoke mahali hapo kwa sababu kuna mahali nataka nikufikishe. Sasa kama kuna mahali unataka ufikishwe, lazima lile neno liwe linakujengea hoja. Na ukijenga kwenye maandiko tu ni rahisi watu kutoka. Lakini Roho Mtakatifu anapolijengea wigo, unashangaa huwezi kutoka hapo mahali. Na hata kama ukitoka ukienda mahali, lazima utasikia hukumu. Kama husikii hukumu, hujaokoka vizuri, ulikuwa unaigiza. Mtu aliyeokoka kweli na akashiba vizuri, yani ni sawa sawa. Wewe unaambiwa baba yako ndio huyu, unasema yani huyu ndio baba, mbona amekaa hivi? Wewe unataka akaeje? Babako ni huyu, yani huyu maskini huyu. Wewe unataka uzaliwe na tajiri, umemwona wapi huyo tajiri? Mama yako ndio huyu, yani aka kafupi aka, yani ndio mama aka kafupi. Wewe unataka aweje? Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi ukionyeshwa kule kwenu ulikotoka, maisha ya mjini yameshaka. Unasema ukiambiwa nimezaliwa hapa, hata kule siendi tena. Umezaliwa pale. Ulikuwa unalala na ng'ombe hizi hapa, na wewe chumba hichi hapa, wote mnapiga mkono, unajua mkono? Wote mnakoloma na ng'ombe nazo. Na makondoo yakifanya saa nyingine nakurukia wewe huko. Lakini sasa hivi ukiambiwa ni kwenu unakataa. Ukiona hivyo ujue wewe mtumwa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima upate kujielewa, upate kujifahamu kwamba mimi hapa nilipo nimeshaamua niwe hivi, basi nabakia hivi. Kinachotakiwa labda ni kutengeneza utaratibu ambao unaweza sasa kuwafanya watu akili zao na mtazamo wao ukawa na mwelekeo fulani hivi, ili wasiwe na maswali ya kujiuliza wakatazama huku wakini. Hasa hiyo nguvu wewe unayo, kwa sababu nguvu inayotakiwa sio ya kula chakula, ile nguvu ya Mungu inayotenda kazi ndani yako. Na Mungu akishajua kwamba huyu ana kusudi ambalo litafaa na kizazi kingine kinachokuja, kwa nini ufe haraka? Bwana Yesu asifiwe. Halafu hata hivyo kuna vitu vingine lazima uvikatae. Unajua watu wengine wanashindwa kukataa. Kataa. Kuna magonjwa unasema nakataa hili. Hata kama unasikia vile unasema nakataa. Usilibebe, usibebe vitu ambavyo huvitaki katika mwili wako. Yaani vile vitu ambavyo vinakupata katika mwili unatakiwa uvikatae. Anasema nakataa hiyo, inafuta. Hata kama kuna laana ya kwenu inayokufuatilizia, nakataa hiyo, naifuta. Yaani unakataa kabisa kwa nguvu zote. Naikataa katika ulimwengu wa roho, naikataa katika ulimwengu wa nafsi, naikataa katika ulimwengu wa damu na nyama. Alafu unajijengea na kujipandia ufalme wa Mungu. Sitakufa bali nitaishi, nitayasimulia matendo makuu ya Mungu. Inafika mahali wewe Kubali, unajua huu ni ugonjwa wangu. Huu hakuna ugonjwa wako, hakuna ugonjwa unaotoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa katikati yetu kwa watu wanaohudhuria hapa siku zote, kama una shida katika mwili wako, kama una shida, ujue hiyo sio shida. Mungu kuna kitu anataka akufundishe. Maana saa nyingine Mungu anaweza kupitia hata katika ugonjwa, lakini katika ule ugonjwa kuna kitu anataka akufundishe. Akufundishe kumtegemea yeye, akufundishe kusimama upande wake. Kuna vitu anataka akufundishe ili ukisema Mungu ni Mungu ni Mungu kweli. Alafu saa nyingine unapitia kwa ajili ya msaada ya watu wengine. Vitu vingine unavipata sio kwa ajili yako, ni kwa ajili ya watu wengine. Uvuke wewe ili ukawavushe na watu wengine. Kwa unafikiri watu wanaovusha wao wenzao ni watu wa namna gani? Ni watu waliopita. Yusufu aliponya taifa zima. Unafikiri kwa sababu gani? Amevuka. Asingevuka lile taifa lisingeenda kule. Na Mungu alimtanguliza. Sasa Mungu amekutanguliza kwa sababu aliona kwamba wewe akikupitisha mahali fulani unaweza kuvumilia. Unaweza kuvumilia na unaishi katika hali hiyo, na huku unasikia neno. Na uzima wa mtu haupo kwenye mwili wake, uzima wa mtu uko katika roho yake. Ukishajiona kwenye roho uko mzima, usinyong'onyee huku juu, hata kama unaumia. Ndio, mwili unaumia, lakini uzima wako usijipime kwenye mwili. Uzima wako ujipime kwenye roho. Roho ndiyo itiayo uzima. Maneno unayoambia ni roho, tena ni uzima. Lazima usijipime katika mwili, ujipime katika roho. Ukijipima katika roho, kuna vitu vingi ambavyo utavipokea, kwa sababu shetani hana uwezo mahali pa kushika wala hana mahali pa kukusomesha. Sasa watu wengi wanasomeshwa na shetani. Na shetani anapokusomesha ndio unashangaa sasa, unaona, unajua bwana, yani hapa nimeombewa mtumishi, nimeombewa. Na ukiombewa mara mbili mara tatu kile kitu hakikuondoka, usiombewe tena. Unakataa, unasema kama nimeombewa sio kwamba Mungu hasikii. Mungu anasikia, isipokuwa ni hicho anachokuambia kwamba shetani nimeshakujua, hapa hakuna kuombewa tena na mimi sio mgonjwa. Unaanza kuchukua hatua, unashangaa kile kitu kinaachia chenyewe. Lakini ukianza kukilea, unajua unamaisha hapa. Usilee matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Alafu watu wengine wanaumia kwa hisia. Hisia tu. Unashangaa hisia zake, unajua. Unajua unavyojisikia. Sio leo kutakucha. Kwa nini kusiche? Yaani unafanya kusiche, yaani unajitabiria wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usijengee ngome ya mauti wewe mwenyewe. Usijengee ngome ya magonjwa wewe mwenyewe. Jijengee ngome ya uzima wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi? Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema na neema. Baba, kama siyo wewe Baba,
Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema na neema tele.
oh, kama siyo wewe Baba,
Kama sio Natangaza uzima, natangaza uzima ndani ya nafsi zao, natangaza uzima. Ninang'oa kila mapando, kila pando asilolipanda Baba mbinguni, ninang'oa mizimu, ninang'oa roho za kichawi, ninang'oa mapepo, ninang'oa nguvu zote za giza, ninang'oa robo
Katika jina Kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye nyayo.